Remember, a formidable, very formidable player she is. Let's talk about another one, and this is Fatuma Zarika. We know for Fatuma Zarika, she has been a queen in the boxing ring for a number of years. She's been missing in action, and a lot of people are saying, Fatuma Zarika, did she retire? If you're thinking she did, then you're mistaken. She's not. She's saying, I will be back in that ring. I will box, and I know I still have the muscle, I still have the mentality, and I have the urge to be able to just do that.
March 8th of every year is a day set aside to celebrate women from all walks and their achievement, and also a call to action for gender equality. In honor of Women's International Day this year, I have with me a Kenyan female boxer, Fatma Zarika, champion. I'll be speaking to her shortly to just get more insights on her achievement and what she's been able to do and what her new seasons entail. Welcome so much to Inside Sports, Fatma.
Thank you very much.
How are you doing?
I'm doing good.
First of all, a happy International Women's Day.
Thank you, you too.
How is your new season so far?
Okay, new season. Bado we are still waiting for our promoter at least to tell us what is going to happen. Bado hatuja panga kabisa kila kitu vile iko, lakini gym ni lazima. Gym ni lazima, juu ni lazima tu train ndio tukue ready. Kuja kustuliwa tu hivi kighafla. Yeah.
How are you able to maintain this discipline when you've been away for a long time now? You're still waiting now for your promoter to decide how your new season will be. How are you able to just maintain this discipline?
I think discipline ni wewe mwenyewe. Discipline ni kitu yenye ambapo unajua vizuri sana ni lazima nikuwe na discipline na ni lazima nikuwe gym kila siku, sababu hii ni kazi yako. Hii ni kitu yenye ambapo unataka kwa maisha. So ni lazima ukue kwa gym na ni lazima ukuwe na hiyo discipline ya kufanya at least uweze kuendelea.
Just to highlight some of the challenges you faced in your career, your highs and lows of this career. People just see you as Zarika, but we don't know what you go through behind the scenes. This is a day to celebrate women and their achievements. We celebrate you, but just take us through now boxing as a career.
Leo ni siku ya ambapo ya ku celebrate women and na celebrate pia mimi, wacha niseme mamangu pamoja na wenzangu wote wenye ambapo tuko nao, mademu wote. Kitu yenye ambapo naweza sema ni ya kwamba yenyewe vitu zenye mtu anapitia ni mob, watu hawawezi jua, ni wewe peke yako ndio unajua, na kama unajua hivyo, I think hiyo ni kitu yenye ambapo unafaa kujua ya kwamba juu hata ukitoka nje uweze kuambia mtu kuna shida fulani, hakuna mtu yote mwenye ambapo anaweza kuamini isipokuwa wewe mwenyewe ndio unajua shida zako, na wewe mwenyewe ndio unajua ni nini kenye ambapo unapitia. So I think hiyo ni kitu yenye ambapo huwezi ambia mtu na huwezi sema kitu yote, shida yako ni yako. I think they have to give us like 6 months to defend my title again. And before that, I think I'm going to wait for my promoter to tell me what is going to happen, the fight, when is going to happen. So I think hizo ndio vitu zenye ambapo tunaongojea mpaka saa hizi ndio niweze pia tena kuchangamka tena. Juu nilitake time mrefu sana, na pia ni vizuri hawakuninyang'anya belt bado, still walinikubalisha na nikaweza kuendelea. So I think we are waiting another fight to happen very soon.
Zarika, after 3-year hiatus, you came back, you fought, and now we are also waiting now for your promoter. What next for Fatma Zarika? People are asking, Zarika, unaenda, unarudi, unapotea kidogo, tunarejea, unasema Zarika ameisha. What next for Fatma Zarika?
Wacha tuseme ya kwamba I think hiyo ndio nini nzuri, sababu ni vizuri upotee kidogo, watu waseme umeisha, ndio ukirudi tena unarudi na force ingine yenye ambapo watu hawakuwa wanatarajia. So mimi kwangu naona hiyo ni nzuri, sababu kwa macho ya kila mtu kila wakati kila wakati si vizuri pia. Ni vizuri uende urudi na urudi na kitu ingine mpya.
As we wind up, now as a female boxer and in honor of Women's International Day, what is your appeal to the government?
Kwa saizi najua vitu zimekuwa tough kila mahali, na unajua pia hatuwezi sema ati government yetu itufanyie kitu fulani, itufanyie kitu fulani. Niko sure hiyo ni kitu yenye ambapo haiwezi happen, isipokuwa sisi wenyewe kama hatujasimama kama wanawake. I think hakuna kitu yote yenye ambapo unaweza ongojea government ikufanyie. Hiyo nayo ni uongo.
Well, beautiful insights from Kenyan female boxer Fatma Zarika. We join Fatma Zarika in celebrating women across the world. You're brave, you're beautiful, and you're strong. My name is Ivy Terry. Back to you in studio.
So plenty is happening in the world of sports and